Kuna siku bana, kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV nilishawahi kukusogezea story hapa ya shabiki mmoja ambaye kupitia mitandao ya kijamii alikuwa akicomplain sana, lakini pia alikuwa na mawazo tofauti tofauti kuhusiana na uwezo wa Diamond Platnumz, lakini pia wasanii wengine wa Afrika. Na wazo ambalo lilisambaa sana la shabiki huyo kupitia mtandao wa Instagram lakini pia Twitter ni wazo ambalo alikuwa akisema kwamba Diamond angekuwa ni msanii kutoka Nigeria, basi angekuwa ni mtu mkubwa sana duniani. Lakini kwa sababu tu Diamond ni Mtanzania, ndio maana hata ule ukubwa au ile heshima ambayo Diamond anapaswa kupewa hajapewa kwa sababu tu ni Mtanzania. Je, wewe kwa upande wako una maoni gani? Sasa BBC News wametusanua kwamba mwanamuziki wa kwanza Afrika Mashariki na Kati kupata watazamaji wengi zaidi YouTube ni Diamond Platnumz, ambapo BBC wameandika Diamond Platnumz wa kundi la WCB Wasafi kutoka Tanzania amekuwa msanii wa kwanza Afrika Mashariki na Kati kupata watazamaji zaidi ya milioni 100, umeona, kwa wimbo mmoja katika mtandao wa YouTube. So ni kitu kikubwa sana kwa Diamond Platnumz na hakuna ambaye anapinga uwezo wa Diamond Platnumz. Kama unapinga uwezo wa Diamond Platnumz, pengine utakuwa tu na mambo yako au matatizo yako binafsi, umeona, kwa mwamba huyu. By the way, uwezo wake unajieleza kutokana na kila ambacho kinaonekana, lakini pia mawazo tofauti tofauti kutoka kwa mashabiki. Nimekusogezea hii kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe na kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia sogea pembeni hapo kuna alama kengele, so iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Enjoy.